Kwa kweli hii inasikitisha. Tanzania ni nchi ambayo kungetokea matukio ya vita kila mahali, kila mtu angetamani kukimbilia Tanzania, kwa sababu ni nchi ambayo wameidumisha utulivu, amani, wageni wote wanakaribishwa. Sasa hii imeshakuwa ni nchi ambayo imekuwa ina mfano mbaya kwa sasa. Jamani, mimi nitarudia tu, wanawake uongozi mkubwa hatuwezi. Alafu katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu sisi ametuumba, kuna muda tunaweza kuwa periods, tuna hasira nyingine hatujui inatoka wapi. Yaani tunaweza kuwa na hasira nyingine ya kufanya maamuzi ambayo hayaeleweki, ambayo hasira hujui inatoka wapi. Na ukamaliza period ile hasira ikapotea. Unaelewa? Kwa hiyo kuna muda Mwenyezi Mungu alipokuwa amesema kwamba yani wanawake, wanaume wako wawe juu yetu, sisi tuwe chini ya waume zetu, kulikuwa na sababu. Mwanaume ni ngumu sana, anaweza kuwa anapitia mambo mengi, lakini mwisho wa siku akasimama kama mwanaume na kufanya vitu vingine viendelee. Sisi wanawake tumeumbwa na jealous. Sasa hii imefika wakati ni kwamba ukiongea kitu chochote wewe ushakuwa hatarishi, ushakuwa hatarini. Wananchi wanaumia, lakini hawana kauli ya kusimama na kuongea. Yaani, na si kama hawawezi kuongea, mimi nawatetea, si kama hawawezi kuongea, lakini wanashangaa kwamba sasa hivi kumekuwa na matukio ambayo kwao ni mageni, hawajayazoea. Kwa hiyo ni kama vile mtoto ambaye anaanza kutambaa, kila akitaka kutambaa anajua mimi nitaanguka, inabidi akae chini aendelee kusimama tena. Kwa hiyo si kama ni waoga, lakini ni kigeni kile kitu ndani ya macho yao, ni kigeni, hawana experience ya hicho kitu. Kwa hiyo sasa hii pia kinawashinda ni kwamba wanaanzaje, unaona, tunafanyaje? Kama hali ni ile unatandikwa hadharani kila mtu akiona na kuna hatua zozote zinachukuliwa kisheria. Wanakuja kusikia sijui kuna ndugu yetu huko amerepiwa, sijui ameliwa nyuma. Mambo mengi. Yani kwa kweli mko kwenye wakati mgumu. Na naamini si kama hamwezi kuandamana, lakini ni hali ambayo hamjalifundisha taifa lenu, hivyo ndio linakupa wakati mgumu. Lakini simameni kama taifa. Mnapoelekea ni pabaya zaidi, mtakosa haki zenu za msingi. Maana haiwezekani polisi anamchapa mtu hadharani. Mpaka imefika wakati sijui makanisa yanafungwa, reason ya maana hakuna. Mapolisi wanaenda mahali, yani mpaka wananchi wanaimba nyimbo za ukombozi. Msifike wakati mataifa mengine yakaingilia taifa lenu, ikakaa ni wakati mgumu zaidi. Mupo pabaya.
Mwenyekiti anaongea na sisi tunaondoka, hatukae eneo la maka. Mwenyekiti wetu
Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hosanna limambo, Hallelujah, Hosanna.
Yaani mimi nashindwa kuelewa, ona huu Afrika huu sijui yani utaisha lini. Ushaona, hakuna demokrasi wala babake demokrasia, kwa sababu binadamu mimi nashangaa anajipangia mwenyewe sheria, alafu hiyo hiyo sheria yake inamshinda kuifuata. Unaona? Sasa hapa ni upuzi tu. No? Unatumia nguvu, ona kutumia nguvu hii design hii, sio kwamba eti yeye anajiweza, ni ile uniform na ile crown aliyokuwa nayo wanaitumia vibaya tu basi. Sio kwamba eti mtu anajiweza hata, unaona? Upuzi tu. Na msilalamike eti ni Tanzania sijui ndo wanafanya upuzi huu. Hata Kenya upuzi huu upo. Unaona? Upuzi huu upo na ni Waafrika wote upuzi huu upo. Mtu anajiona mbabe. Sasa kama huyu si ni uniform tu ndo anafanya hivi? Ni uniform peke yake bwana, sio kitu kingine. Cheki eti demokrasi. Mtaendelea nini jamaa? Lini mtaendelea? Lini watu wanafanyia na vitendo vya kinyama? Kama ule masala ya kushikwa, masala ya sodomi, kila mtu anaweza akafanyiwa ili, wala halina mjanja kwa mtu yoyote. Hatufuati sheria ya Mungu, na hiyo yetu tulioipanga pia tunashindwa kuifuata.
Kwa upande wa polisi nilisema 2020, nilisema 2024, tuache kuhusisha vyombo vya ulinzi na usalama kwa shughuli za kisiasa. Tuache waendelee na shughuli zao, watakuwapo katika shughuli za kisiasa, watakuwapo, lakini wasiwe wao ndio wanaamua haya mambo. Itakuwa